Nataka kuuliza ni kwamba mi ni mtoto wa kike, napokuwa katika siku zangu huwa napata maumivu makali, nafika wakati hata kama nipo shule, yani naishiwa hata nguvu.
Kwanza kuishiwa nguvu sasa, hiyo ni kitu kingine. Manake ile ni damu inatoka mwilini, inaweza ikapunguza hata HB yako ndani, sijui tuseme nini, upungufu wa damu unaweza ukatokea. Sasa inawezekana damu yako iko chini tokea hapo, hata nini, uende ukapime uone damu yako iko kwenye kipimo gani. Lakini kuumwa na tumbo yani ni kitu cha kawaida, ndio maana nikasema tuzungumze kidogo. Kuumwa na tumbo ni kwa sababu ile nyumba ya uzazi, mnaijua nyumba ya uzazi uterus, eh? Mnaijua nyumba ya uzazi, mmefundishwa nyewe biology. Sasa ile nyumba ya uzazi ile, kwa kawaida, nisikilizeni kwa makini, mkija mkiniuliza tena sisemi. Ile nyumba ya uzazi ile inajitayarisha wakati ukisha kuanza ile kunasema kuvunja ungo, ni kwamba wewe sasa umekuwa mtu mzima, sio mtu mzima kwa kufanya tendo la ndoa, lakini mtu mzima katika makuaji, kwamba uko tayari we sasa kuzaa, unaweza ukazaa japokuwa nyonga zako hazijakaa sawa sawa. Sasa ni kwamba ile uterus, nyumba ya inayomweka mtoto, inajitayarisha kwa kupokea mtoto. Kwa hiyo ile nyumba inatengenezwa in such a way that ile mirija ya damu inajaza damu katika ule ukuta wa ile nyumba ya uzazi kwa ndani, inajaza tayari kwa kupokea mtoto. Ina maana kuwa ukifanya tendo hilo la ndoa, yule wa kiume yule sperm akikimbia akaenda kikutana na ile mbegu ya kike kule, basi inatengeneza mtoto, inateremka, inakuja kujikitisha kwenye nyumba ya uzazi mahali popote pale ambapo ni sahihi, itajikitisha pale, na ile ndio sasa inamfanya ule mtoto aweze kukua vizuri. Damu ndio inayoleta chakula kwa ule mtoto na kila kitu. Lakini sasa ni kwamba kama hakuna mbegu ya kiume imeingia, ni kwamba lile yai itakuja pale, hakuna kitu cha kufanya chochote. Ile nyumba ya uzazi ambayo ilikuwa imejitayarisha kupokea mtoto ndio sasa ina shed out, inatoka sasa. Inapotoka sasa inatoka kama damu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini kule ndani kunatokea some spasms, Kiswahili chake mimi sijui. Yaani nani kidogo hivi. Sasa vina squeeze namna kusudi visiendelee kutoa damu mpaka labda siku 5, siku ngapi, inaendelea kufanya hivi, inajikusua kusua namna hii. Unaona? Kuna spasms kidogo zinatokea mle katika kujibinyiza binyiza namna hii, ili kusudi kutoa hata na uchafu wote na nini, na ile damu isiendelee kutoa, na vile vi blood vessels vidogo vidogo pia viweze kubanwa. Sasa ile ni spasms za kawaida, hazitakiwi zikuumize mpaka ukalale hospitali, hazitakiwi zikuumize mpaka usiende shule, haiwezekani. Na mara nyingi dawa kubwa sana ya kuzuia hiyo ni michezo. Ukiwa we uko active katika kucheza michezo, sio kuja kuangalia, lakini active unacheza michezo, unafanya hivi, hata zikifika zile siku zako wala hujui, kinachojua tu unaona tu damu imeanza kutoka kidogo, unaanza kuchukua mapedi yako unaweka, lakini huoni kitu kwa sababu umekishafanya mazoezi. Lakini kama sio mtu wa mazoezi, unapata siku zako unakwenda kulala, unasikilizia, yani zile spasms ndio zinazidi, na psychological kusema kweli, more psychological, unasikia ndio unaumwa kweli kweli, kumbe sio, ni kitu cha kawaida kabisa.